Swala la Paul Makonda limepoa na limekuwa kimya, lakini still bado kuna wale watu na wananchi kutokea katika jiji la Arusha, na ikiwa ni sehemu kubwa kabisa ya yale majibu na statement ambayo iliweza kutolewa na RC Nurdin Babu ambaye aliweza kuzungumza kuhusiana na Paul Makonda kwamba yeye yupo likizo, lakini bado kumekuwa na madai makubwa kabisa kwa wananchi kutokea Arusha, lakini pia hata zile reaction ambazo zimekuwa ni tofauti sana, bado wamekuwa wakimuulizia na bado hata kwa wakazi wa jiji la Arusha, haswa kwa wale mabodaboda ambao pia wamekuwa wakiweka kwenye sehemu za plate number, lakini pia katika stika kuhusiana na Paul Makonda yuko wapi, mbona yupo kimya? Yani bado limekuwa ni jambo ambalo watu hawajataka kulipuuzia kwa sababu limekuwa ni kimya, lakini still bado watu inaonekana kabisa kwamba ile hamu, lakini pia ile tija ya hata kumsikia Paul Makonda akiwa anazungumza au hata kama akiweza kutoa ujumbe kwamba yeye yupo, lakini pia kama kuna ujio wote ambao anaweza akawa nao, manake wananchi nafikiri katika nafsi zao huenda zitakuwa tayari zimeweza kuridhika, lakini mpaka muda huu ni kwamba still hakuna yale majibu ambayo wananchi wao kama wao wameweza kuridhia, ila light light kabisa kwamba naona katika jiji la Arusha mwamko umekuwa ni mkubwa sana kumuulizia Paul Makonda. Baadhi ya wananchi ambao wamekuwa ni wafanyakazi sehemu tofauti tofauti, Paul Makonda amekuwa akiwagusa sana na watu wamekuwa wakihitaji na wakitamani kabisa kuweza kufahamu Paul Makonda bado yuko wapi. Yani lile jibu la yupo likizo, wananchi bado hawajalizika nalo, na inaonekana kabisa kwamba still bado wanahitaji majibu ambayo yatawafanya waweze kuwa na amani. Kama kawaida, hii ni Hatuboy Media, ila usahau kuweza kusubscribe, like and comment.